Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Mbengo Online TV. E bana, leo nahisi itakuwa ni moja kati ya siku ambayo tutakata kiu yako ewe mpenzi mtazamaji wa Mbengo Online TV. Ulikuwa ukitaka sana kumuona Tausi tukipiga naye story nini, atuelezee hali ya mtoto wetu inaendeleaje, malezi akiwa kama mama and all stuff like that. Leo nimeamua kumtembelea sehemu ambayo anaishi, nimempata, of course ni mkarimu na tunaweza kupiga naye story. Don't go anywhere. Sister, vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Kila muda unakaa unamwangalia jamani mwenetu.
Kuwa na mtoto raha bwana, asikwambie mtu.
Si yuko ndani lakini mbona kwenye picha muda wote?
Kwa sababu niko nje, nikiwa ndani namwangalia mwenyewe. Ila nikitoka namwangalia kwenye simu mwanangu.
Ina maana hatuwezi kumwacha hata dakika 5.
We subutu yako. Yaani mwanangu hapana, the best kwa kweli.
Issue zingine lakini vipi?
Zinaenda.
E bana, imekuwa for the first time kabisa, na huyo ni mtoto wetu wa kwanza.
Ni wa kwanza.
Vipi labda mazingira ya uleaji yako vipi?
Kawaida kwa sababu nimeshalea, kwa hiyo nilikuwa tayari nimejifunza. Nimelea watoto wa dada zangu wawili, wale ambao kila saa nilikuwa nasema ni wanangu, ni wanangu. Kwa hiyo wa kwangu hanipi shida kwa sababu najua jinsi ya kulea.
Familia imempokeaje mtoto wetu lakini?
Hatari, yani huyo ni mziwanda. Ukisikia mziwanda ndo huyo. Mimi kwangu wa kwanza, lakini kwao ni mziwanda.
Lakini tumepigwa marufuku kuja hapa kwenye 40 bwana, sio kwa nini?
Kwa sababu ni ya familia, nyinyi sio wana familia.
Lakini na sisi Tausi si ni moja kati ya familia yako. Mbona unashindwa kwanza kuongea?
Niache maana nitakuchamba hapa utakasirika.
Eh bwana, mimi sitaki bwana kuchamwa Tausi. Umesimama kwenye filamu. Ni filamu au tamthilia?
Kote sasa hivi filamu zimeisha, kwa tuko kwenye tamthilia.
Kwa kipindi kifupi labda ambacho ulikuwa unalea ujauzito mpaka kufikia kujifungua mtoto wetu ambaye ni mzuri sana na amepokelewa vizuri sana na wanajamii, ni kitu gani ambacho umekimiss kwenye tamthilia au kwenye filamu?
Hamna, ni kawaida kwa sababu tamthilia tunafanya, tunakuwa kuna kipindi tunapumzika. Kwa hiyo mimi kipindi ambacho niko na ujauzito wangu ni kipindi ambacho nilikuwa napumzika.
Kipindi ambacho
Nilikuwa napumzika.
Hakuna labda mtu yote ambaye umemiss huko, napenda tu muone, au labda the way jinsi kwenye casting mlivyokuwa mnacheza, yani umemiss vitu vyake?
Nishaonana nao wote baada ya kujifungua walikuja. Kwa hiyo nimeonana nao.
Dora for the first time anamuona mtoto wako ilikuwaje?
Amefurahi kwa sababu ni mwanae, mama mdogo anamuita. Dora ni mdogo wangu, tuko vizuri. Kwa hiyo mwanangu ni mwanae. Alivyomuona amefurahi, ameproud hivyo.
Hivi Tausi, kumekuwa na maskendo mengi of course kwenye social media. Hivi unajisikiaje for the first time uliposikia kwamba mtu kama Tausi labda hawezi kubeba ujauzito?
Maneno yanaongelewa sana. So ujauzito watu walikuwa wanasema yani
Hapana, tuongea ndo walimwengu.
Ndio hivyo. Watu wameongea, wamesema, lakini mwisho wa siku Mungu kajibu. Unajua Mungu huwa anafanya kile ambacho yeye anaweza. Kwa hiyo hata mtu upingue vipi haiwezekani. Kwa hiyo wao wameongea sana, wameongea sana, lakini Mungu kaamua kuwajibu. Sasa hivi wamenyamaza, sijui wanalipi sasa wanalozungumza tena. Maana sijui wanazungumza nini. Mimi nimejifungua, nilikuwa na furaha sana. Nikasema nimejifungua, lakini sikutaka kumweka mwanangu
kwa public.
Mara mwanangu kafariki, ikabidi nimweke public, nivuta kidogo muda alafu nikamweka public. Sasa hivi mtoto wangu tayari yuko public, watu wanamjua. Walosema amefariki sijui anajisikiaje, bado sijajua.
Hiyo issue ni kubwa sana. Jaribu kushare na videographer wangu. Kuna sehemu tulipita. Of course kwa sababu sisi ni watu ambao tunaonekana everywhere na kazi zetu zinaonekana. Nikapata mtu akuja kuniuliza, bwana, eti kuna hichi na hichi na hichi na hichi hivi kimetokea. Kiukweli mimi sikuwa na jibu. Nafikiri ilikuwa last week. Ilikuwa kama Jumapili ya last week. Sikuwa na jibu. Nikaa nawaza hivi hii Tausi kipindi anaiona alijisikiaje? For the first time kabisa unaona hii issue kwa mtu ambaye uliona labda maybe kaposti au kaongelea, ulijisikiaje kama mama?
Yaani nina arabi yao.
Na Arabia. Ushawajua lakini.
Kwa hiyo ni kwa sababu vitu ukiweka YouTube havipotei. Aloweka kaweka YouTube.
Mimi sikuona kwenye Facebook, sikuona wapi, niliona YouTube. Kwa hiyo na RB yao. Namaliza tu process hizi ndogo ndogo za kujiuguza, nikimaliza nitaanza kudeal na hao watu.
Labda pengine kama mama sasa hivi ushakuwa sawa, una kitu gani cha kuwashauri watu ambao pengine hawafikirii katika kufanya maamuzi kwenye vitu vyao?
Wakikuwa na wao watafikiria vya kufanya maamuzi. Unajua ukishakuwa mama au ukishakuwa mkubwa, akili tu inabadilika. Haiwi kama vile mwanzo. Utajikuta tu unafikiria vitu ambavyo ni perfect zaidi. Kwa hiyo watabadilika wakikua. Tuseme wakikua, sijui tusemaje. Sijui tuseme wakibadilika. Nadhani vyote ni sawa.
Kwani hiyo story wewe umeanza kuiona lini mama?
Na siku 3 hospitali.
Ukiwa na siku 3 hospitali, mtoto akiwa uko ushajifungua. Baada ya siku 3 tu ndio ukaona hiyo story. Hakushare labda na mtu yote kwenye mamlaka ya watu husika ambao wanaweza wakatoa haki za kibinadamu?
Ni tayari, ndio maana nimekuambia, niliambiwa nisubiri nijiuguze kwanza. Kwa sababu huwezi kufanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Lazima ufanye moja. Kwa hiyo muhimu ni kwanza kumwangalia mwanangu awe vizuri, ni kujiangalia nini afya yangu inatangemaa, then ndo nitadili na hao watu.
Bana, moja kati ya kitu ambacho mimi nimefurahia sana ni kuona kwanza mtoto wetu hatujui anaitwa nani.
Princess Pavitra.
Jina tumetoa wapi hilo jamani? La Justin Bieber la wapi?
Jamani, mbona jina la kawaida?
Princess Vitra.
Pavitra.
Pavitra. Bana, kitu ambacho kwanza mimi nimeenjoy ile kinoma noma ni wakati namuona Princess Pavitra kupitia social media Instagram. Nimemwona sana kwenye peji za Wambea. Of course, moja kati ya kitu ambacho sikuwahi kutegemea ni wale watu ambao tunawaona katika bad image wakimfurahia mtoto wa Tausi. Hivi kuna peji yote ambayo umeshaona imempost mtoto wetu afu ikamwandika in positive sana wakasema kweli this is the best page?
Sijaona. Sijaona.
Lakini zipo nyingi dada Tausi.
Sijaona, sijui. Labda kwa sababu sijapekua pekua sana, lakini na backup nyingi, yani na backup kubwa ya watu. Kwa hiyo wangekuwa wameona pia wangeniambia. Sijaona mimi.
Wewe kama mama sasa hivi, Wema Sepetu amekuwa ni mmoja kati ya mhanga ambaye amekuwa akimtafuta mtoto kwa muda mrefu na hajawahi kumpata. Wewe kama mtu ambaye umepitia situation kama yake mwanzoni, umesemwa sana hawezi kuzaa, hawezi kupata mimba, hawezi kupata mtoto, unamshauri nini dada yako?
Aombe. Afanye tu maombi. Mungu yupo. Atamsikia.
Nataka tuzungumzie situation kipindi ambacho una ujauzito. Yaani tumekuwa hatukuoni sana. Huko haupo, huko ulikuwa umejichimbia wapi? Kwa sababu watu wamekuja kujua tu Tausi baada ya kujifungua. Kwenye ujauzito wako sidhani kama kuna mtu alikuwa anajua kama una mimba.
Nilikuwa hapo Kumbagala. Nilikuwepo. Nilikuwa naenda kliniki kama kawaida, naenda narudi, na nilikuwepo.
Vio tulikuwa tunafunga sana kwenye gari. So unacheka.
Hapana, unajua mimi naishi maisha ya kawaida. Kwa hiyo hata wale ambao majirani zangu wote naishi nao wananiona tu kawaida. Kwa hiyo sio rahisi mtu kuniona labda nimetoka pap akanipiga labda picha akafanyaje, kwa sababu naishi nao kawaida sana. Kwa hiyo wananichukulia tu kama raia mwenzao wa kawaida. Labda hiyo ndio imesaidia.
Baba wa mtoto yuko wapi?
Yupo.
Yuko wapi? Mbona kumekuwa na picha nyingi nyingi tu zinaonyesha mara huyu mara huyu. Hujawahi kutuweka data Tausi wasi kuhusu.
Imeonyeshwa mara huyu mara huyu nani?
Kuna picha mimi nazionaona kama wawili.
Wangapi wameonyeshwa? Wawili? Ah, mimi sijaonesha wawili.
Ni nani sasa wewe tuweke?
Sijaonesha wawili.
Ah, ushamuonesha kabisa.
Hapo ni mambo ya familia.
Bana, leo kupitia Mbengo Online TV bwana, yule ambaye umemuona wakati Tausi ameshare picha yake akiwa yeye mtoto na baba wa mtoto kwenye Valentine Day, basi huyo ndio mwenyewe kwa Dora bwana. Mimi nishapiga story na Dora. Dora naye anasema kwamba anawishi kuwa na mtoto lakini anaona wewe kama dada ambaye tayari sasa ushapata mtoto, una kitu gani cha kuongea na Dora?
Ah, kama anajisikia kupata mtoto akaribie kwenye ulimwengu wa mama. Sasa nitamshauri nini? Mtu unachokipenda unafanya.
Lakini kuna baadhi ya watu wanakatisha tamaa kuona kama ni kitu ambacho hakiwezekani.
Haiwezekani vipi? Haiwezekani vipi? Hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Narudia tena, Mungu hawezi kukupa kitu ambacho huwezi kukifanya. Sisi tunasema Mungu hawezi kukupa jaribu ambalo huwezi kulihimili. Kwa hiyo Kama anawish kupata mtoto na inawezekana atapata, shida iko wapi? Muhimu tu ni kumwomba Mungu. Yaani hilo ndio kubwa kuliko yote.
Labda mwaka wa 2020 ni kitu gani ambacho itakuwa surprised sana kwa wapenzi wa Tausi, wapenzi wa tamthilia na wapenzi wa filamu?
Surprise wao waongei.
Mipango kazi.
Ipo inaendelea.
Kuna filamu yote ambayo sasa hivi ushacheza au tamthilia tofauti na nini Kapuni ile?
Ni kapuni tu na bado ya uzito. Kwa hiyo bado nalea kidogo afu nitaendelea.
Tunalea kidogo kama miaka mingapi hivi tukifikisha? Tausi bwana mtu wa kucheka sana bwana.
Na raha, unajua ukiwa unaitwa mama raha sana. Lakini kidogo tu, kidogo nitarudi kazini. Nikiona mwenyewe najiridhisha, naona mwanangu pia yuko vizuri, anaridhisha, tarudi.
Ni vitu gani ambavyo mtoto wetu akikua hatutamruhusu kabisa kuvifanya?
Ami mwanangu atakuwa huru. Kwa kile ambacho atajisikia kufanya, mradi sio kibaya, atafanya.
Anaweza tutegemee kumuona labda pengine kwenye sanaa.
Atachagua, kwa sababu mimi pia sikuchaguliwa. Unaweza kumchagulia sanaa, kumbe yeye anatakiwa kuwa sister. Unaweza kumchagulia awe sister, kumbe anatakiwa kuwa mcheza muziki. Kwa hiyo atachagua mwenyewe anachoona anapenda, atafanya.
Dancing si flash tu.
Sawa, ambacho yeye atakuwa ameona anafanya, si umri pia utakuwa umemruhusu, atafanya.
Atafanya. E bana Tausi, labda tumalizie malizie, ni kitu gani usichokipenda kwenye social media?
Uongo. Uongo sipendi. Sipendi sana uongo. Alafu uongo mwingine unatoka kwenu nyinyi watangazaji. Mfano kuna channel moja hivi inaongelea uongo eti mimi na mtoto mwingine nimemwacha kijijini. Kijijini anakaa na nani? Mimi wazazi wangu wote washafariki. Dadangu mkubwa, dadangu mdogo wote wako huko. Kijijini mwanangu anakaa na nani? Yaani kitu ambacho sikipendi ni uongo. Haya, unaenda kuandika mwanangu kafariki upate viewers, inakusaidia nini? Ni uongo. Wakati sisi tunawaamini sana nyinyi watu wa habari. Yaani tunajua vitu vikitoka kwenu ni vya ukweli. Lakini mtu unaenda kuongea uongo eti mimi nahonga, namuonga mwanaume wangu. Na kazi gani kubwa namuonga mpaka nipate hela kila siku nimuonge? Tuseme mimi naigiza. Kutoka hiyo miezi yote niko nyumbani nimekaa, nilipata wapi hela kumuonga? Na kwa nini nihonge? Yaani nina shida gani kubwa mpaka nihonge? Sipendi habari za, yaani ni uongo. Yaani kitu kinachonikwaza ni uongo, na sio kwenye Insta. Uongo unaanzisha. Yaani bora Insta kwa sababu anaweza kaongea mtu ambaye hajulikani, anatafuta followers, anatafuta nini. Lakini sio nyinyi watangazaji. Nyinyi hamfai kuwa waongo bwana. Alafu mtu anakuwa muongo, anatangaza channel kubwa kabisa, yani TV kubwa inayoaminika. Nakwaza.
Tausi ameonekana kutokufurahishwa na vitu ambavyo vinaendelea kwenye social media. Kuna baadhi ya media yeye mwenyewe hajatutajia ni media gani, ila nafikiri Tausi unazijua
Nazifahamu kwa sababu nimecrop picha zile, nimescreen ninazo. Kwa hiyo ni ushahidi ambao hawezi kugoma hata akisema afute.
ni media zaidi ya moja,
Mbili.
media zaidi ya mbili.
Ni mbili, ni mbili. Waloandika mwanangu kafariki ni mbili. Ila hao walosema nahonga sijui na mtoto yuko kijijini ni channel ya TV. Alafu ni TV kubwa tu, sasa sijui imekuwaje.
Hiyo story umesikiliza vizuri kabisa
Ndio.
kabisa, umesikiliza wana.
Ndio. Na ninapozungumza ina maana mwenyewe anajua, kwa sababu lazima akiona atajijua.
Let's say labda kwa mtu kama Mwakyembe, waziri wa habari, let's say kama Tausi unakutana naye unaweza kumwambia nini
Adili na hizo habari. Kwamba tuwe na sheria. Mtu akikuongelea uongo ambao unaumiza, umshtaki.
kingine?
Nicho.
For the first time Tausi, hakuna watu labda walikutumia labda screenshot za video ambazo unazo au ume screenshot wewe mwenyewe?
Mwenyewe nime screen.
Ilikuumiza sana.
Sana sana. Unajua kama mama afu ambaye mwanao amefariki, uko naye afu umehangaika, alafu mtu anasema mwanao kafariki ili apate tu viewers YouTube, inaumiza sana.
Bana, mimi nilikuwa naomba tu mpenzi wa Mbengo Online TV tuishie hapa kama ilivyo. Next time Sister yetu akiwa katika emotion nzuri, tutarudi tutapiga naye story na tutaweza kujua mengi na mengi yanayoendelea. Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Usisahau kusubscribe Mbengo Online TV ili pia kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Asanteni.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.